Tupo katika hali ngumu kimaisha. Sasa mwaka 2024 mimi nawaahidi ni mwaka wa ukombozi na ni mwaka wa kufungukiwa. Sema amin. Kwa nini? Kwa sababu tunajua hila na mipango inayopangwa na maadui zetu. Tunajua hila na mipango inayopangwa na wanga na wachawi kutukalia katika njia zetu. Ukiiona gari iko kwenye barabara, basi ujue hiyo gari kuna mahala ilipita. Kona wewe mapito unayoyapitia, safari unayokwenda, kuna mahala umetoka. Sasa huko ulikotoka huko, inawezekana kuna watu walishakuwekea sumu, kuna watu walishakuwekea mambo ya kukuzibaziba ili usifike unapotaka kufika. Ndio maana tumewaagizia nazi leo, ina kazi kubwa sana hiyo nazi, na nitakueleza mambo yanayopatikana kwenye nazi hutoamini. Na Mwenyezi Mungu alivyoumba vitu vyote duniani akasema, wama khalaqta hadha batila. Mungu anasema sijaumba hivi vitu kuwa ni mchezo mchezo tu, kwamba ndo vipo vipo tu, hapana, vina kazi yake. Nazi katika sifa yake na siri yake ya kutusaidia kutukomboa katika maisha yetu, wale watu ambao wana ule uchawi unaoitwa uchawi wa mfumo. Yaani kuna watu mna uchawi wa system. Uchawi wa system ukoje? Amerogwa babu yako mpaka ameishi maisha yake yote akafa. Uchawi ukahamia kwa bibi yako, akaishi akafa. Uchawi ule ukatoka kaja kwa mjomba wako, ukaja kwa nani, mpaka ukafika kwako na watoto wako utawagusa. Huo tunauita uchawi wa mfumo au uchawi wa system. Kuna watu mna uchawi wa namna hiyo katika maisha yenu, na ndiyo maana kila unalolifanya utapambana sana. Kuna mahala utafika utakomea hapo hapo, huwezi kumove on kwa sababu mfumo ndo unakutaka uwe hivyo. Lakini uchawi wa mfumo, hata ukihama eneo, kwa mfano unaweza ukawa unafanya biashara Mbagala rangi tatu, ukaona hapa bwana biashara sio nzuri, ngoja nihamishe ile duka nihamishie Mbezi. Vile vile ulivyokuwa ukiishi pale Mbagala rangi tatu na biashara yako, ndo vile vile utakavyoishi Mbezi. Na sehemu ambazo wenzako wanafanya biashara vizuri, wewe ukienda hakuna biashara inayofanyika, hiyo nakuwa upo kwenye mfumo. Kwa kama upo kwenye mfumo, hata ufanye nini, uchawi huo kwenye mfumo, hata ukihama nchi, yaani unatoka hapa unaenda kufanya kazi Omani, ukasema Tanzania bwana, maisha yalivyo, bora hapa nitoke zangu niende Omani nikapige kazi. Unaenda zako Omani, unakaa siku tatu siku nne, ule uchawi unaanza kutafuta mtandao ulipo, unasoma wapi mnara wa kichawi. Ni kama vile leo wewe ukitoka zako hapa ukienda Kenya na laini yako ya Tigo na laini yako ya Vodacom, ukifika kule ile laini itatafuta mtandao, itatafuta mnara wa Safaricom, itasoma tu ile laini. Unaweza ukashindwa kupiga simu na kutuma message kwa sababu ya salio lako dogo, lakini mnara utasoma. Mtu akikutafuta akiwa na hela akikupigia utapokea. Sasa ndio huo uchawi ulivyo, hata ukienda wapi, yani wewe zunguka kwenye maisha yako, ukifika mahala unajisachi, unakuingiza katika mfumo, maisha yako yanakuwa yale yale. Ndio unaanza kuzunguka dunia nzima wewe na kufanya mabiashara, unazunguka unapokwenda, umeenda kuchukua vitambaa Zanzibar, umeenda Mombasa, umeenda Kenya, umeenda si Pemba, umeenda si Dubai, umeenda wapi. Wewe unazunguka dunia lakini huna faida unaoipata, kumbe ndani yako una uchawi wa mfumo. Sasa sisi leo kupitia hiyo nazi tunakwenda kumalizana na uchawi wa mfumo, tuseme insha Allah. Lakini si uchawi huo tu, kuna uchawi mwingine ambao pengine uko nao katika maisha yako, uchawi wa nafasi, kukuondoa katika nafasi yako. Ni hasara kubwa sana mtu asipojua nafasi yake ni ipi. Hapa wengi hamjijui nafasi zenu ni zipi, mnaendaenda tu. Na ndio maana hata watoto wetu tunaowasomesha Hatujui huyu mtoto anatakiwa asomee nini aje kufaidika nacho. Wewe unaona unamsomesha tu mtoto, kumbe ni makosa. Mzazi yoyote anatakiwa ajue huyu mwanangu natakiwa nimsomeshe nini na anataka awe nani. Hilo ni jukumu lako mzazi. Shida ni kwamba utawezaje kujua nafasi ya mwanao wakati wewe mwenyewe nafasi yako huijui? Wewe mwenyewe amekushinda kwako. Ndo hapo sasa unapoanza kumwacha mtoto anasoma na anafanya anachokitaka. Sasa kuna watu mmeondolewa kwenye nafasi zenu, mlikuwa mkae kwenye viti. Saizi hapa mimi naona kabisa hapa kuna sura za kiwaziri ziko hapa, hapa kuna sura za wabunge ziko hapa, hapa kuna sura za waheshimiwa mbalimbali. Lakini wazazi wenu na nyinyi wenyewe kwa kuto kujua nafasi zenu mapema ndo mmeishia kuuza vitumbua. Kuna uza vitumbua, uza mihogo, tuko nao hapa. Yaani wale viongozi wakubwa wakubwa hawaji. Lakini wallahi nakwambia wewe sio hivyo. Kwa nini? Usipojua nafasi yako, usipofahamu mtoto wako anatakiwa kukaa wapi, basi ujue unaharibu mfumo wako wote wa maisha. Nazi, miongoni mwa maneno ambayo nilimwambia tuliitumia nazi, lakini hawa washakuwa waheshimiwa, tusemeseme ya mambo, tuache sasa. Tufanye tulitumia dua tu. Sijui mkasikia hapa mkaanza kumbe tulitumia dua tu, sasa tufanye. Hata kuna siku nikawa nimekwenda ofisini kwake na shida na nimepigika hali mbaya, nilikuwa sina hela. Kimpigia simu hapatikani, nikamuuliza mama yake akaniambia nadhani atakuwa ofisini. Nikaenda fika pale, vipi bwana, wanijui pale? Nikamwambia mimi fulani, nikataja jina. Nataka kumuona mheshimiwa, una appointment naye? Nikamwambia sina. Wakaniambia basi andika jina lako hapa, alafu kesho saa 2 njoo. Nikamwambia siji saa 2, nataka sasa hivi nimuone. Wakaniambia haiwezekani. Nikamwambia sawa, kuna simu yake ya dharura. Wakaniambia madamu simu yake ya kawaida umpati, hiyo simu ya dharura hatuwezi kukupa. Sasa wakati na bishana bishana naye sekretari, kuna mtu akapita ambaye ni mpambe wake ananijua. Ah, vipi anko? Nikamwambia fresh bwana. Vipi? Una appointment na mheshimiwa? Nikamwambia sina. Akasema da, mheshimiwa alivyokuwa busy atakuwa ngumu, lakini ngoja kidogo nikamtonye. Yupo kwenye kikao na watu wawekezaji nini ndo wanapanga panga mipango ya kujenga jenga ule uwanja wa Amani. Kwa kikao hoti, watu wanataka kuweka mzigo. Uwanja ujengwe afu anisikilize mimi. Kwa kikao hoti. Yule bwana alipofika naye akakaa, hata kumtonya kaogopa hata kumsogelea. Mheshimiwa ndo anatema madini, anaonyesha mambo. Yule bwana akakaa, akatoka tena. Ah, che da bwana ngumu kidogo kumuona mheshimiwa. Nikamwambia niwe mvute sikio tu, mwambie mvute sikio tu, mwambie niko hapa. Basi akaingia mle ndani. Tunatoa visa hivi sio kujifakhirisha, ila muone umuhimu wa hizi dua zinavyofanya kazi. Tuko pamoja jamani? Tunataka muone umuhimu wa hizi dua zinavyofanya kazi. Basi yule bwana akapata fursa, si mheshimiwa alikuwa ameomba maji ya kunywa. Basi kipindi kile kile cha maji ya kunywa anampelekea chupa ya maji, akama mheshimiwa, kuna mjomba wako hapo nje ABALQAASIM. Eh? ABALQAASIM eh. Mheshimiwa akasema jamani, naomba radhi. Akasitisha kikao kwa dakika 3. Watu hapo kwenye madini, akatoka. Vipi mjomba? Nikamwambia mjomba, ninataka hela tu, sina lolote. Ah! Mjomba simu? Nikamwambia simu. Eh, kweli simu nimezima mjomba. Sasa sikiliza, limeisha hilo mjomba. Subiri hapo hapo. Karudi ofisini kidogo, yule aloniambia siwezi kumuona, sekretari, njoo. Samani anko, njoo. Anaanza kunipigia sauti, ambia tulia, bado hujasema. Ananiingiza kwenye chumba fulani hapo, kwanza ananipa kahawa, baada ya hapo nikapigwa na juisi, baada ya hapo nikapewa bahasha ina 1,500,000 ndani. Alhamdulillah, inatoka na kuja kufanya mambo yangu. Ananiambia mjomba, nakukumbuka sana, kama sio wewe kuniambia niingie kwenye siasa, hiki kiti leo nisingekalia. Hesabu zangu zilikuwa kwengine. Na ukimwangalia alikuwa very active kwa mambo ya science. Masomo yake mengi alikuwa anapenda science, na yeye alikuwa anataka kuwa daktari. Ndo shida yake, hamu yake alikuwa anataka kuwa daktari. Hata juzi mwanangu mimi wa kike sasa hivi anasoma form 3, yuko form 2, ananiambia baba, mimi nataka kuwa daktari. Kaambia unasemaje? Sasa nataka kuwa daktari. Unasoma nini? Akaniambia nasoma science. Kaambia nipe madaftari yako. Nikaangalia anafanya vizuri kweli kweli. Yaani kwenye masomo ya science excellent tu anaandikiwa. Kamtazama, nikimwangalia naona udaktari haukubali.
Yani haikubaliki yeye kuwa daktari. Kitu ambacho anatakiwa kufanya, siri yangu, msende mkaroga bure. Nikamwambia mwanangu, hebu shika masomo haya. Akaniambia, baba, katika masomo magumu siyawezi kama hayo. Nikamwambia jaribu sasa, huu mwaka unaoanza huu 2024, hebu ingiza akili yako. Nikamwambia si unaniamini mwanangu? Akasema nakuamini baba. Nikamwambia kama unaniamini ingia kwenye masomo haya. Akaniambia sawa. Hivi ndivyo mzazi anavyotakiwa kuwa. Sasa wazungu wenzetu wanavyofanya, wao hawafanyi hivi kwa watoto wao. Wao wanachokifanya wanakitafuta kipaji halisi. Na ndio maana leo kuna vipaji vingi vinatafuta, utasikia Bongo Star Search, si utasikia nini. Wale watu wanatafuta vipaji vya watu. Sasa mzungu kwa mtoto wake anachokifanya, utakuta siku mtoto mdogo ana miaka 2 au 3 anafungiwa kwenye chumba, alafu anawekewa kila kitu. Anawekewa mpira, anawekewa simu, anawekewa laptop, anawekewa vikorokoro vingi. Halafu wanamtazama mtoto atakuwa anapenda nini. Kwa hiyo ukimwona mtoto wako anapenda kuchezea simu, hata kama anaivunja, we mpe tu. Pengine atakuwa fundi mechanic huyo, engineering au asema mambo ya IT. Sasa mwachie simu aichezee. Wallahi wa billahi, mtoto wangu mimi mmoja juzi, huyu mdogo mwenye miaka 3 ameivunja simu yangu moja ambayo nimekwenda kuuliza bei ya kioo ni 800,000. Kioo kilichovunja. Nyinyi si mnajua bwana Samsung 23 Ultra, wanaojua simu wako. Shilingi ngapi kioo kile? 800,000 mpaka Samsung 23 Ultra. Bahati mbaya sasa niliyoipata hiyo simu toka nimeichukua dukani sijakaa nayo hata siku 3. Mwanangu kaikuta simu imekaa, kaichukua, anapenda sana. Na akichukua angalika tuni, utaona anaenda kuchokonoa vitu, wewe mwenyewe unashangaa simu imesetiwa vipi? Yaani zile settings zinazofanya mle ndani mpaka anashangaa huyu kafanya fanyaje? Si kwa anaenda kwenye katuni wala. Basi simu akaipiga chini. Napeleka Kariakoo, jamani simu yangu, ananiambia she, una hela sana eh? Kwa nini? Ananiambia hii kioo chake unapata simu karibu 4 hapa na tunazo za kukupa. Kwa hiyo she, nikamwambia shilingi ngapi? Ananiambia 800,000. Nikaitia mfukoni huyo nikasepa. Iko ndani imelala. Sasa wewe mzazi, ingekuwa wewe sasa, wewe mwanao ungemfanya nini? Ungekuwa unamsimbulia na mineno mpaka mwaka unaisha huyo. Kila ukimwambia liangalie, ndio maana nimevunja simu yangu. Liangalie ni toto. Hatusemi muwape makusudi, ya makusudi hiyo kesi nyingine, lakini ikitokezea zimetokea mistake kama hizo, mtoto anatakiwa alindwe kipaji chake. Ndio maana leo tumewaagizia nazi katika kazi yake kubwa. Kwanza atakapotumia mtoto wako kuna kipaji kitalindwa. Angalia nazi Mwenyezi Mungu alivyoutengeneza huo mmea wenyewe kwanza, akaufanya kuwa ni mrefu. Kuna baadhi ya minazi mirefu sana, alafu akaiweka juu kule nazi, alafu ndani yake angalia alivyoificha ficha, kuna yale makumbi ya nje, alafu kuna kifuu, alafu ndani kuna maji, alafu kuna nyama. Kwa nini Mungu ameificha nazi katika mazingira kama hayo? Hivi vitu mnavyoviona ndugu zangu havijakaa kimchezo mchezo, vina kazi kubwa sana. Lakini kwa sababu tukisema vitu kama hivi, kuna watu wataanza kusema oh, shirki hiyo sasa. Si vitu gani? Shauri yako. Lakini Mungu kuna vitu hafanyi mpaka vitumike vitu fulani. Mfano Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam. Kwani Mungu alishindwa nini kuiambia bahari tuganda hapo Musa apite? Alishindwa? Kwa nini amwambie piga bahari kwa fimbo yako? Kwa nini itumike fimbo? Kwa nini ile siku ambayo Musa anaenda kushindana na Firauni, wale waganga wachawi wa Firauni walivyotupa vipimo vyao chini kugeuka nyoka, kwa nini Mungu aseme tu haya nyoka wote hapo kufeni? Sio angekufa tu. Lakini Musa itupe hiyo fimbo chini, akaitupa fimbo, fimbo kageuka nyoka. Musa alikuwa anaitumia fimbo yake kwa ajili ya kumwendeshea mambo yake, kama vile sisi leo tutakavyokwenda kuitumia nazi kututengenezea mambo yetu. Tuseme insha Allah. Tuko 50-50 tu. Ukitulaumu sisi, anza kumlaumu Musa, ndio uje kutulaumu sisi. Kwa hiyo tunajua nini tunachokifanya. Kwa hiyo nazi ina kazi gani? Moja katika kazi ya nazi, yale maji ya nazi yana kazi kubwa sana ya kuondoa nuksi, pengine wewe hujui. Na ndio maana kuna watu huwa wanachukua nazi, inaandikwa maneno fulani ama isiandikwe, halafu inapasuliwa. Mjaona watu wanapasua nazi njia panda au sehemu nyingine, mmeona eh? Msiwaite wachawi, hamjui. Yule mshirikina kule kutwa kucha kupasua nazi. Mbona tutazipasua sana safari hii? Tutazipasua kweli kweli. Mwanachuoni mkubwa sana Wa ilmu ya tiba, Al-Imamu Al-Ghazali ameandika katika moja ya kitabu chake, anasema mtu yoyote anayetaka maisha yake yawe rahisi mteremko kuliko maelezo, afanye utaratibu ufuatao. Billahi alaik. Na kuwa pia ukifanya hichi ninachokwambia, maisha yako yanakuwa kama kitonga tu. Fanya utaratibu ufuatao. Kwanza, chukua nazi 21. Hapo unafanya wewe binafsi. Leo nilijua tutakuja wengi, ndio maana nikajua kwamba nazi tukija, kila mtu akija nayo moja moja zitakuwa zaidi ya 21 hapa tutazitumia. Lakini kama uko peke yako, chukua nazi 21, kaa chini, aidha iwe Alhamisi, usiku wa Alhamisi kuamkia Ijumaa, au iwe usiku wa Jumanne kuamkia Jumatano, kuanzia baada ya salati al-maghrib na kuendelea hapo kati. Kaa chini, fanya kisomo kifuatacho, ila uache uvivu, upige kisomo. Kisomo gani? Unatakiwa usome Yasini 41. Naona watu washaguna du. Ndio tunavyofanya basi wenzenu. Kuna siku sisi tunasoma Yasini 1000. Wewe unakuja dua yako tukikwambia lete shilingi 200,000 dua, unaona unatugaia hela nyingi eh. Sasa wenzako tunakaa wallahi mpaka Yasini 1000 huwa tunazipiga 1000. Ndio kuna jini mmoja siku moja alichanganyikiwa tukapanda shehe tiba yake na mimi ipi? Someni sura Al-An'am 1000, An'am 1000. An'am 1000. Ah, usitake kutuua wewe. Lakini tunafanya vitu kama hivyo, na ni mbona sisi tunafanya mara kwa mara tu? Ni mara kwa mara. Shida letu sisi mteremko tunautaka mpaka kwenye visomo ndo tunafeli. Kama yule mmoja alipewa dua akaambiwa hii kila usiku akitaka kulala asome hiyo dua, Mungu atamlinda. Hata sisi 7 sisi kwa 9 zile. Kila akitaka kulala asome. Kasoma, kaambiwa ni kila siku maisha yake yote afanye hivyo. Kasoma siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu akachoka. Ikabidi ile dua akaiandika kwenye karatasi akaibandika ukutani. Sasa akitaka kulala ambia haya Mungu we, kama kawaida basi dua hiyo hapo, analala. Yaani anamkumbusha Mungu, Mungu basi kama kawaida dua hiyo hapo. Kashachoka kufanya hivyo visomo. Lakini mimi niwaambie ndugu zangu, jambo kama ulijui, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Waulizeni watu. Ukimwona mtu anafanya kitu usiwe mbio shirki, hapana. Kuna mambo yanafanyika kufunguka. Hizo unavyosema shirki ndio una mambo yako yanafeli. Uliza. Kuna mama mmoja alinifuata juzi hapa akaniambia, shekhe, kuna jambo limenitia mushkil. Lipi? Akasema mimi nilikoolewa nyumbani kwa mume wangu wana tabia, mtoto akishavunja ungo anakuja shangazi. Shangazi akishakuja anaichukua ile damu ya kwanza ya mtoto kwenye kitambaa, anaichukua anaondoka nayo, wanasema wanakwenda kuweka kinga. Niambie hii ina maana gani? Nikamwambia mama, mmepigwa. Nikamwambia nipe history ya upande wa mume wako na watoto wenu, watoto wao wanaishi vipi? Anasema katika jambo ambalo wanakwama sana, familia hii ina shida sana na kizazi, yani mpaka mtu akipata mtoto kwa mbinde sana ndo anapata mtoto. Basi ndo kinachofanywa na huyo mtoto wako tayari kashafanyiwa hicho kitu, kinachukuliwa ile damu inakwenda kugeuzwa na kufanyiwa mambo wanaojua wenyewe. Kwa hiyo akaniambia tufanyeje? Nikamwambia lete nazi. Nikamwambia lete nazi. Hii nazi hii kwanza, wangapi wana nazi hapa? Naona mnaomba mikono yenu juu. Mwanzo alinionyesha wengi, sasa hivi wachache. Mwanzo alikudanganya. Kuna watu wengine hawana. Haya, shusha mkono. Kama huna hapa hatuuzi nazi. I'm very sorry. Kama huna hapa nazi hatuuzi. Kwa hiyo tukamwambia lete nazi. Alipoleta nazi tukaifanyia cha kufanyia, tukampa binti yake, tukampa na yeye mwenyewe yale aliyoyataka ya kufanyika. Mwisho shangazi akawa mkali, anamsema ndugu yake, anaambia wewe watoto wako umewatenga na sisi, hawatutaki, hawaji kutuona. Na watoto kila siku wanaenda kutembea. Amekuwa kisirani shangazi, hataki kuwasiliana na watoto wa ndugu yake. Kwa nini? Kwa sababu wamejitoa kwenye mfumo. Ile ni system ilikuwa inatengenezwa, wamejitoa kwenye mfumo kupitia nini? Kupitia nazi. Sasa ukisoma Yasini 41, katika kila Yasini kuna mubini mle ndani. Nadhani kila Yasini na mubini 7. Utazichukua zile nazi 21, katika kila mubini moja, ukifika kwenye mubini unaipasua ile nazi kwa kutiania, Mwenyezi Mungu, maadui zangu na wasambaratisha kama inavyosambaratika inazi.
Mwenyezi Mungu, ubaya wangu ndani ya mwili wangu na usambaratisha kana anavyosambaratika inazi. Na siku zote huwa nawaambia uchawi ni nia, uchawi sio kitu. Mtu akiandika ya visa akiliweka hapo kama hajalinuia haliwezi kufanya chochote, lakini akinuia linakupata vile alivyotaka. Kwa hiyo fanya hivyo wewe, chukua zile nazi 21 alafu soma Yasini 41 katika kila mubini, pasua nazi moja, weka sehemu, unanyanyuka unapasua kwa nia, unarudi unasoma. Ukimaliza Yasini 41 kisha yaite majina mawili ya Mwenyezi Mungu, ya Hayyu ya Qayyum. Majina haya utayaita mara 1000. Nyanyuka kafanye shughuli zako, wallahi wa billahi wa tallahi utanikumbuka. Nyanyuka fanya shughuli zako, ya Hayyu ya Qayyum mara 1000. Na hili jina ya Hayyu ya Qayyum hili penda sana kulitumia kila alfajiri, hata kama hujasoma hizi Yasini, hata kama hujachukua hizo nazi, hebu kila ukiswali swala alfajiri kaa chini, mpe Mungu muda, alafu sema ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum mara 1000, alafu nyanyuka nenda, utapata wepesi wa maisha. Na kwa taarifa yako, hili jina ya Hayyu ya Qayyum ndilo alilitumia yule Asif bin Barkhia bin Shamkhia kukileta kiti cha Malkia Balkisi mbele ya Nabii Allah Suleimani. Wakati kile kiti Suleimani akasema, nani atakayeniletea kiti cha Malkia Balkisi kabla hajafika hapa? Jini Ifiritu akasemaje? Mimi nitakuletea kabla antakuma min makamik, kabla hujakaa chini, yani kusimama na kukaa, kiti kitakuwa kimefika.
من مقامي
Yule bwana akajibu vipi? Asif akasemaje? Ana atika bihi kabla an yartadda tarfuk, kabla macho yako.
قبل أن يرتد.
Yani yule Asif alikuwa ni binadamu, alafu Ifiritu alikuwa ni jini, wakashindana hapa. Nabii Suleimani akasema, naomba mtu mmoja kati yenu akaniletee kiti cha Balkisi. Kiti cha Balkisi umbali wake ni kama hapa na Dodoma, inaweza kuwa hivyo eh? Yani kiti kiko Dodoma, Suleimani yuko Dar es Salaam, anawaambia watu waliokuwa nao pale, Balkisi yuko njiani anakuja. Balkisi kashafika Morogoro, anakuja Dar es Salaam. Sasa anaambia watu wake, naomba mmoja akanichukulie kiti cha Balkisi anachokalia. Yaani hichi kiti si nakalia mimi ya Balkasimu hapa. Sasa kwa mfano kuna mtu yuko Zanzibar alafu nimeagana naye na kwenda, wakati mimi nakwenda zangu posta kukata tiketi, yule mtu anamtuma mtu anamwambia, sikiliza, kanichukulie kiti anachokalia ABALQAASIM pale kituoni kwake uniletee hapa kabla hajafika, ili mimi nikienda kukutana naye nakikuta kiti changu kiko pale, afu ananiambia karibu kwenye kiti chako bwana. Namuuliza, he, umekipata wapi? Nimetoka sasa hivi ofisini nilikuwa nimekalia, yeye ndo kimefika hapa. Yaani Suleimani alikuwa anataka kuonyesha huo ubingwa. Kwa hiyo akawaambia, nani ataniletea hicho kiti? Balkisi kashafika Morogoro, kiti kiko Dodoma, nani ataniletea kabla Balkisi hajafika hapa? Jini Ifiriti akasema, mzee, hebu simama kwanza hapo ulipokaa. Suleimani akasimama, akamwambia, kabla hujakaa kiti kitakuwa kimefika hapo. Asif akamwambia, usitucheleweshe bwana. Paka akae nini mzee? Ukifanya jicho pap pap, kiti kiko hapa. Ukifumba tu jicho na kufumbua kiti kiko hapa. Suleimani akamwambia, hebu fanya haya, fumba jicho. Ukifanya pap pap, anakiona kiti hichi hapa. Kilikujaje kile kiti? Wallah, wanachuoni wanasema huyu jamaa alitumia jina hili ya Hayyu ya Qayyum. Ndo alitumia hili jina. Kwa imani zetu leo utalitumia mpaka mara bilioni akiji kitu. Lakini sikiliza hapa, nataka nimalize kila kitu. Umeiona hii ngozi? Hii ni ngozi ya ngamia tulomchinja juzi kwenye tukio. Sasa ukichukua hii ngozi ukaandika hilo jina hapa ya Hayyu ya Qayyum, ukaiandika na ile aya ya Nabii Allah Suleimani ile man yatuni biarshiha qabla an yatiani muslimina, iko hivyo aya, kabla hajanijia. Ukiandika ile aya kisha ukaandika kala ifiritu min aljin. Sasa usiandike ile aya ya Asif bin Barkhia, usiandike ile, utafeli. Andika ile ya yule jini, unamtuma ifriti. Kama unataka akakuletee mtu, mfano una ndugu wako yuko Omani, yuko Marekani, hataki kuja Tanzania, ila muite kwa kheri, sio kwa roho mbaya. Unamwona mtu yupo kule anafanikiwa, arudi Tanzania tutagote. Mwite mtu kwa kheri, hataki kuja, mambo yamemzonga. Andika hizo aya kwenye hichi kigamba, kwenye hii ngozi ya ngamia. Ukishaandika kwenye hii ngozi ya ngamia, chukua yale maneno, nenda kayalalie kwanza. Ukishayalalia, na hapa kuna aya nyingine inaweza kaongezeka kwa kufanya kitu kingine. Ukishayalalia, Ukishailalia hii ndani ya siku 7, huyo mtu atakuja vyovyote anavyopenda, atakuja karhani wa taa, atakuja tu. Na ukitaka kuongeza utamu zaidi, sasa wewe kujifungua kwenye maisha yako, ni uwe free kwenye maisha yako, uchawi usikupige, nuksi isikupate, hasadi isikupate. Kuna aya itaongezwa hapo, ukiandika hapa alafu ukikilalia siku 7, kisha utakitosa katika ndoo ya maji, kisha utachukua nazi. Ukishachukua nazi utaitoboa juu kule kwenye vile vifuniko juu, vile vitobo utaitoboa juu, alafu ya maji ya nazi utamimina katika ile ndoo ya maji ya kukogea, pamoja na hichi kigozi kiko mle ndani na zile aya zimeandikwa. Tafuta sehemu isiyokuwa na choo cha kupeleka haja kubwa, kogea maji yale ndani ya siku 3. Ukikoga maji yale, wallahi utaona maajabu. Kwanza mwili wako utatengeneza kitu kingine, alafu utakuwa na ulinzi wa ajabu sana. Sasa nenda kakutangazie wale wachawi, shauri yako, si ndio tunafundisha hivyo. Haya masomo huwezi kuyapata kwa mashehe na wanachuoni wa kawaida, lazima urudi kwetu, na Mungu kagawa hivi vitu kwamba wewe utashughulika na fani hizi na wewe utashughulika na fani hizi. Hizo ni faida. Ukitaka kuongeza faida ziko nyingi, afu namaliza zote, sina takufa.
Hatari.
Na unazungumza vitu vingi sana. Faida ya mwisho unaenda kuongeza na mafuta yako ya ngamia. Ya salam. Ngamia ana nundu yule. Lile nundu likichemshwa kuna mafuta yanatoka. Afala yanzuruna ila al-ibili. Mungu anasema nyinyi si mumwangalie ngamia kaumbwaje? So uende kamkodore macho. Msome. Mungu anataka tumsome. Ngamia anawepa hapa, unajua Mungu kamwekea kama za gari za kufuta vumbi na maji. Anazo kwenye macho. Yule ndo kwa sababu anatembea sana masafa ya jangwani, vumbi likiwa lingi anawasha zile, basi zinafuta. Ya salam. Mungu aika vitu kwa ngamia. Ngamia upande wa kulia ana sehemu ya freezer linalohifadhi maji ya moto, upande wa kushoto ana freezer linahifadhi maji baridi. Ukimtoboa ngamia upande wa kushoto, ukipata sehemu maalum, ukimtoboa maji yakitoka yanatoka baridi kuliko friji lako linavyogandisha. Baridi kwa nani maji ambayo unaweza kunywa na ukakata kiu. Fundi Allah, eh? Ukimpata upande wa kulia, kama kuna joto kali sana, unataka kwenda kukoga, hawa wanatakiwa wakutane. Kweli huyu mwanaume akaanza kupata hamu na mwanamke ngamia wa kike akaanza kupata hamu. Sasa mama yao yule ngamia akaona ule mchezo kwamba huyu bwana akawachukua wanangu kawaweka kwenye zizi moja, lengo lake wakutane kimwili. Kumbe ngamia akawa ameweka kisasi. Hili sio tukio la kusimuliwa, ni tukio ambalo limetokea hapo Misri tu, sio mbali. Ngamia akaweka kisasi yule mama mtu. Sasa kaka mtu anafanya pirika za kutaka kumparamia dada yake, dada hataki, vurugu mnaenda, dada hataki. Sasa yule bwana mkubwa akawa amekaa anaangalia huko anacheka na kawaita na wenzake, angalieni leo mpaka watakutana leo, wanatudanganya tu hapa leo mpaka watakutana. Ngamia wa kiume anahangaika, ngamia wa kike hataki, hali ishakuwa mbaya. Basi wallahi thumma Allah, mama mtu alivunja zizi alikotoka, alimkuta bwana akasimama, alipita naye akamzoa, alimtimbatimba mpaka akafa hapo hapo, kamuua. Watu wakajua kumbe sababu ya ngamia kumuua ni mtoto watoto wake kutaka kukutanishwa kimwili. Huyo ndio ngamia. Afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, simwangalie ngamia jinsi gani ameumbwa. Ngamia ukitaka kwenda naye safari ndefu, we mwimbie tu kasida ama tafuta nyimbo nzuri mwimbie, lakini sio nyimbo za kina Diamond, haendi. Hani atakuangalia tu, haendi. Tafuta kasida nzuri, mtaje Mungu, mtaje Mtume, nenda naye. Ngamia atatembea mpaka mwenyewe utastaajabu, hatodai kunywa maji, hatodai kula na hachoki, atakwenda safari unayoitaka. Huyo ndo ngamia. Afala yanzuruna ila al-ibili. Ngamia ni mnyama pekee ambaye ukimchinja, hata jinsi tulivyomchinja watu mmeona pale, tumemrai akaanza kulia. Ngamia kama huna imani huwezi kumwangalia akichinjwa, huwezi kumwangalia, anatia huruma kweli kweli. Akaanza kulia, machozi kabisa yanamtoka. Hapo juzi tumefanya PTA, machozi yanamtoka mpaka wakamplizi, akakaa chini mwenyewe, ngamia ndo akachinjwa. Hebu nenda kamchinje ngamia kinguvu uone balaa lake atakalokutokezea. Huyo ndio ngamia. Allah kaweka siri kwa ngamia. Sasa ngamia kuanzia ngozi yake, kuanzia sijui kwato zake, kuanzia sijui nywele zake, kuanzia sikope zake, kuanzia mafuta yake, kila kitu alichonacho ngamia ukikipata wewe ukikitumia, Basi nguvu yako na pawa yako na bahati yako inakuwa kama yeye ngamia. Ngamia ukitaka kumleta kama hapa kwa mfano, labda kwenye maonyesho, mkiona wale ngamia wamekwenda kwenye show, nataka nikupeni siri. Ngamia ukitaka kumpeleka kwenye show, labda maonyesho fulani, lazima vile vitu vinavyotumika pale kwenye show avione kabla ya siku ya show. Lazima umuonyeshe kwanza. Na ndio maana watu wanaochunga ngamia, ukienda kukodi ngamia anakuuliza una shughuli gani? Tuna shughuli ya kusherehekea uhuru wa Tanzania. Anasema nileteni bendera zitakazotumika hapo, nileteeni, na mtu atakayemtumia ngamia atavaa nguo gani, mletee ngamia aanze kumzoea. Ukimleta kama hajazoea mazingira, fujo atakazowafanyia mtajuta. Kwa hiyo ukiona zile bendera anapitishiwa mbele hivi ngamia zile tayari ashaonyeshwa toka hapo kwenye zizi, kashaonyeshwa zile bendera, kachezewa, kashazizoea. Kwa hiyo akija, na msiongeze kitu ambacho hamkumuonyesha. Afala yanzuruna ila al-ibili. Sasa ukipata ngozi yake ukaitumia kama nilivyokuelekeza, ukapata mafuta yake ukaona jipaka wewe kwenye mwili wako, ya salam, umemaliza. Ngamia ukitaka kuamini hata simenti yake ni bora kuliko zote, na ndio maana simenti ile pale kachorwa ngamia. Kuna mfuko wa simenti pale amechorwa ngamia wa kameli, na ndio simenti madhubuti kuliko zote. Sizipigi debe, sijatumwa, lakini simenti madhubuti kuliko zote kwa sababu zina ngamia. Sasa tumetaka kuwapa hizi faida muone huu mwaka tunakwenda kufunguaje. Tuna siku 12 za kufungua mwaka. Nisikilizeni vizuri. Ukitaka fanya, utaki basi. Sisi Mungu katupa kipaji, tuwasaidie. Tunajisikia vibaya. Hivi nyinyi mnajua kwamba sisi tunafuatwa na wanga, mnajua? Nyinyi hamjui. Yaani mnaondoka huu mtaa, mnaondoka. Kuna wanga anatoka hapa, mimi naishi Kigamboni, huyu bwana anaishi Sako, huyu bwana yuko Mtwara. Wallahi baadhi ya wanga wanatoka kabisa wa mtaani hapa. Fungeni kituo chenu. Msione hivi leo mmekuja wengi, kesho mmekuja wachache. Tunapambana, tunajua wanatuzidi kidogo maarifa na nini, lakini pia tupo kwenye majumba ya watu. Huwezi kuweka vitu vile vikali kwa sababu hizi nyumba nyingine nyumba za watu. Wanakuja kabisa, kituo kinatukera pale mtaani. Namtaja taja Mungu kwa sababu kuna wachawi wengine hawawangi isipokuwa wanawanga usiku na mchana tu, wanaitwa mageneral katika wanga. Yaani kazi yake pale panapopambazuka. Nyinyi mnajipa moyo, mnasema kama mkiwa mnasikia vitu vibaya siku labda usiku nini, unatamani pakuche upumzike. Hakuna kupumzika. Panakucha wanaingia wengine, kazi yao kuanga asubuhi tu. Yaani wanasubiri jua likitoka ndo wanawanga makonkodi yao. Au ndo makonki. Hawaogopi kitu. Huyu anaweza kuanga hata hapa. Hao ndo tulikutana nao Kigoma tulivyoenda. Kigoma anakuja mwamba anakwambia, shehe wewe umekuja kutibia hapa eh. Basi tuonyeshane kidogo. Yaani mtu anataka muonyeshane mkiwa hapo hapo mmesimama. Na mnaonyeshana kweli. Kigoma sisi tulipitishiwa treni tukiwa ndani. Yaani umelala kwenye kitanda, treni inapita hapa. Uko chumbani ujue. Shehe hatari. Anaujua makarama mji, atakuja kusema siku Bwimbu sio unaitwaje sio mji. Unasikia pi, tunauliza jamani treni nje sio treni nje mzee, hilo hapo. Ngoma inapita. Kuna mmoja alioteshewa mwembe kwenye chumba chake. Yaani kalala asubuhi anaamka anakuta kalala chini ya mwembe, alafu ni mkubwa. Mwembe unatokeza alafu chini ya mwembe, alafu yuko chumbani kwenye kitanda, alafu kuna mwembe chini. Kuna wanaume nyinyi jamani. Msimkufuru Mungu nyinyi. Kuna watu wanaujua huu uchawi, yani ndo kazi zao. Sasa kuna watu wanakwanga mchana mchana hao. Sasa katika mwaka 2024 ule unyonge hatuutaki tena. Kwa hiyo tulichokipanga, tumepanga siku 12 za maangamizi. Katika siku 12 hizo tunafananisha na miezi 12 ya mwaka mzima. Kuanzia kesho, leo tunaifuta. Tunaanza kuanzia kesho, tutatakiwa hapa tufike kila siku kama tulivyokuwa tunakuja kwenye muhadhara. Kuanzia kesho hapa mnatakiwa muripoti kila siku, tuseme insha Allah, lakini itakuwa jioni. Tunafahamiana? Yaani tunasema hivi, tunafungua muhadhara wa siku 12 za maangamizi. Ngoja niwape siri jamani, nimalizie tuendelee na dua. Niwape siri. Siku moja mimi nilikwenda kwenye semina waliandaa BAKWATA. Semina ile ilikuwa inahusiana na masuala ya mambo ya maamani amani hizi, iliandaliwa na BAKWATA. Mimi nilichaguliwa. Nikakutana na mchungaji mmoja maarufu, sitaki kumtaja jina, maarufu sana. Mchungaji ana hela, kwa akaniambia, shehe, shehe, njoo, njoo, njoo. Shehe ndo ABALQAASIM. Nikamwambia ndo mimi bwana, hongera bwana. Nikamwambia kwa nini? Akasema shekhe, unajua mimi nahubiri kwenye kanisa fulani, unanijua? Nikamwambia nakujua.
Unajua mimi mahubiri yangu yote nayatoa kwako. Namuuliza kivipi? Anasema yani mimi nakusikilizaga wewe kwenye YouTube. Nachokifanya naondoa lile neno Allah na neno Muhammad tu naondoa na mweka Yesu. Kila nachokisema naondoa Allah naweka Yesu. Na sasa hivi napiga hela, ananiambia napiga na ni tajiri. Nikimwangalia kanishinda kila kitu, mimi sina kigari kimoja. Mwenzangu ana marenji bwana. Ananiambia napiga hela kweli kweli tena kwa sababu ya kutumia hicho anachokifanya. Anasema Sheikh, nyinyi mna bahati. Akaniambia sisi kanisani kwetu tukiwaambia waumini fanyeni hivi, waumini ni rahisi kutusikiliza na ndio maana sisi tunafanikiwa. Juzi juzi bwana walikuwa na mchango wanachangisha kutaka kujenga ofisi si za wachungaji si nini, anataka milioni 20 kwenye mkao mmoja, wakapata milioni 20 hapo hapo. Unajua kwa nini wanapata? Kwa sababu wenzetu wanakuja mpaka viongozi wa serikali mpaka matajiri. Hapa si matajiri kwetu hawaji, wanadharau haya mambo, ndo wanaharibikiwa huko sasa. Wanadharau haya mambo.